Bwana mipaka ndiye Mungu wetu leo. Ni Mungu aonaye kote kote, ndiye Mungu wetu leo. Ni Mungu atendaye apendavyo, ndiye Mungu wetu leo. Mungu asiyefungwa na mipaka ndiye Mungu wetu leo. Ni Mungu aonaye kote kote, ndiye Mungu wetu leo. Ni Mungu atendaye apendavyo, ndiye Mungu wetu leo. Yuda alipotenda dhambi ya siri na Tamari mkwewe, akidhani ni kahaba, kumbe ni mjane nyumbani mwake. Sheria ya wakati huo, ukikutwa na mimba bila mume, haki yako ni kupigwa mawe hadi kufa. Yuda akamkuta mjane akiwa na mimba kwenye nyumba yake, akaita watu na kuhukumu wampige na mawe hadi kufa. Kabla ya kupigwa mawe, mjane huyu akatoa vitu vyake aliyempa mimba, kumbe ndiye huyu Yuda. Kabla haujahukumu, jitafakari mwenyewe. Kabla ya kupigwa mawe, mjane huyu akatoa vitu vyake aliyempa mimba, kumbe ndiye huyu Yuda. Kabla haujahukumu, jitafakari mwenyewe. Wapo wengi waliopotea, wapo wengi waliokata tamaa kwa yale waliotendewa. Wapo wengi walotaka kurushiwa mawe, na wale waliowatenda yastahili mawe. Mungu ana huruma hata iweje, umemtenda nini? Mwanamke huyo anaingia katika ukoo wa Yesu, na si huyu peke. Kumbuka yule Rahabu kahaba, naye Ruthu ukoo wa Moabu, naye yumo humo. Ukoo uliokolea zina isiyokuwa na mipaka, na Bathsheba wa kwa Uria na Daudi naye yumo. Mungu anawakusanya kondoo wake waliopotea, anawaita kwa huruma, kwa namna isivyofikirika. Mungu anawakusanya kondoo wake waliopotea, anawaita kwa huruma, kwa namna isivyofikirika. Mungu anawakusanya kondoo wake waliopotea, anawaita